Mnamo Aprili 8 mwaka 2024, tukio kubwa la kiulimwengu litatokea ambapo litasababisha ulimwengu uachilie nguvu kubwa sana hapa duniani. Hivyo kaa tayari kwa ajili ya kuzitumia nguvu hizo, na pia kaa tayari kwa ajili ya kujihadhari na vitu ambavyo vinaweza kusababisha nguvu hizi zikakudhuru. Je, tukio hilo ni tukio gani? Na nguvu hizo ni nguvu za aina gani? Endelea kunisikiliza katika video hii. Tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 itakuwa ni siku ya Jumatatu. Jua, mwezi pamoja na dunia vitajipanga katika mstari mmoja. Jambo hili litasababisha mwanga wa jua kuzuiwa kufika duniani kwa muda wa dakika kadhaa. Jambo hili kitaalam tunaliita kupatwa kwa jua au solar eclipse. Tukio zima la kupatwa kwa jua litachukua muda wa masaa 2.5, lakini kupatwa kikamilifu, yaani ule mwanga wa jua kuzuiwa kikamilifu na kuleta giza hapa duniani, litachukua muda wa dakika 4 tu. Na tukio hili litatokea kwa uwazi zaidi katika nchi za Amerika ya Kaskazini, kwa sababu wao kwa muda huo itakuwa ni mchana. Kwa hiyo nchi kama vile Marekani, Mexico na Canada watakuwa na fursa ya kuweza kushuhudia tukio hili kwa uwazi zaidi, lakini nguvu zake huwa zinaleta impact dunia nzima. Kwa maana hiyo basi, kuonekana kwa tukio hili katika nchi za Amerika ya Kaskazini haimaanishi kwamba sisi ambao hatutalishuhudia tukio hili hatutapata effect za nguvu za kiulimwengu. Nguvu za ulimwengu zitaleta impact dunia nzima na kila mmoja atazifeel. Hata wewe ambaye unatazama video hii utazifeel siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 4. Kama ambavyo huwa ninawaambia siku zote, kila tukio linalotendeka hapa ulimwenguni huwa linaacha energy fulani. Jua linapochomoza kuna energy fulani linatoa, na linapozama kuna energy fulani inatoa. Vivyo hivyo katika tukio hili ipo energy kubwa sana ya kiroho ambayo ulimwengu utaachilia katika siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu. Kupatwa kwa jua kuna nafasi maalum katika ulimwengu kwa sababu huwa inatokea wakati tunapoingia katika hatima yetu au destiny. Hili nilishawahi kulizungumzia katika full moon ya mwezi wa kwanza, ambapo utabiri wake ulisema hivi: malengo na hatima za watu wengi zitaanza kuonekana kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 4. Kwa hiyo definition ya maisha kwa watu wengi itaanza kuonekana kuanzia mwezi huu, na hasa hiyo tarehe 8 ambapo tukio la kiulimwengu litakuwa linatokea. Sasa kuna vitu nataka nikuelekeze katika video hii. Vipo vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na vipo ambavyo hutakiwi kuvifanya ili uweze kuelekea katika njia sahihi ya maisha yako. Naomba tu ufahamu kwamba kupatwa kwa jua pia huwa kunaleta nguvu ya mafanikio na nguvu ya mtikisiko katika maisha yetu. Sasa hii nguvu ya mafanikio kuna namna ya kuitumia ili kuweza kuvuta mafanikio katika maisha yako. Na hii nguvu ya mtikisiko katika maisha yetu, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya na vitu ambavyo hutakiwi kufanya ili kuweza kuzuia huu mtikisiko usikupate katika maisha yako. Fahamu kwamba hapa ninaongelea nguvu za kiroho. Ni nguvu ambazo wewe huwezi kuziona kwa macho yako, lakini utazifeel, utazihisi na kuona matokeo yake katika maisha yako. Na pia jambo la msingi ambalo ninataka ufahamu katika tukio hili ni kwamba kupatwa kwa jua ni wakati ambapo binadamu tunakuwa hatuwezi kutawala hisia zetu. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi ambao huwa unatawala hisia zetu unakuwa unafichwa kwenye anga. Kwa hiyo ni muhimu kujisalimisha kwa ulimwengu na kuruhusu mambo yatendeke kama inavyotakiwa. Na hizi nguvu zinazoleta mtikisiko katika maisha, athari zake zinaweza kuchelewa kidogo kuonekana. Yaani hazitaonekana exactly katika hiyo tarehe 8 mwezi wa 4. Zinaweza kutokea labda wiki chache mbeleni baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo basi huwezi kujua hizo athari zitakuja kwa staili gani katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua tahadhari na nguvu hizi zitakazoleta mitikisiko katika maisha yako. Unaweza kuwa unajiuliza mtikisiko huo ni kama upi? Naomba nisikilize kwa makini. Mambo yafuatayo yanaweza kutokea wiki chache baada ya tukio la kupatwa kwa jua kutokea. Kutatokea mvurugiko wa mawasiliano, ucheleweshaji wa safari na hitilafu za kiteknolojia zinaweza kutokea. Hapa ndio pale ambapo unakuta unampigia mtu humpati au hamuelewani, unatuma message hazifiki kwa wakati, yani mvurugiko kiujumla katika teknolojia. Na pia machozi yanaweza kumwagika. Watu watagombana na wengine watapatana. Kuna mahusiano yatavunjika na wengine wataanzisha mahusiano mapya. Migogoro ya kifamilia, migogoro kati ya mtu na rafiki yake itatokea sana. Mambo haya yote yatapelekea watu kumwaga machozi kwa wingi sana. Sasa haya mambo yote unao uwezo wa kuyazuia. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya wakati tukio hili linatokea. Na pia kwa wewe ambaye unahitaji kujua njia sahihi ya kwenda katika maisha yako, katika siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 utapata majibu yako clear kabisa, kwa uwazi kabisa, bila kificho chochote. Sasa vipo vitu vya kufanya unavyotakiwa kufanya ili uweze kuyafahamu yote hayo, na pia vipo vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Nitakwenda kuelekeza kimoja baada ya kingine. Ikiwezekana, chukua peni na karatasi, andika pembeni. Hili somo litakusaidia sana na litakuonesha mwanga wa maisha yako baada ya hiyo tarehe 8 mwezi wa 4. Kupatwa kwa jua kutaanzia mida ya saa 6 mchana kwa saa za Amerika ya Kaskazini, na kupatwa kwa jua kikamilifu kutaanzia kuanzia saa 7 na dakika 40 mchana mpaka saa 7 na dakika 44. Hizo ni saa za Amerika ya Kaskazini. Na tukio zima kwa ujumla wake litaishia mida ya saa 9 mchana. Tukikonveti hayo masaa kuja katika saa zetu za Afrika Mashariki, tukio zima litaanza kuanzia mida ya saa 1 jioni mpaka saa 4 usiku. Sasa nisikilize kwa makini. Nitaanza kukuelekeza vitu unavyotakiwa kuvifanya kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Nitegee sikio lako kwa makini sana. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio la kupatwa kwa jua itakuwa na faida kubwa sana kwako kama ukijihusisha na kufanya meditation, kujitamkia maneno yenye nguvu na kufanya maombi kwa imani yako yoyote ile. Nguvu ambazo zinakuwa zinatolewa na ulimwengu katika siku hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo usiache zikupite hata mara moja. Zitumie ipasavyo. Zitumie kwa kadiri unavyoweza. Jitamkie maneno yenye nguvu na fanya meditation ili uweze kupata jibu sahihi la maisha yako. Uweze kujua njia yako sahihi ya maisha ni ipi. Kwa wale ambao watafocus na kufanya meditation kwa usahihi, watapata majibu ya destination zao. Watajua njia sahihi ya maisha wanayotakiwa kwenda ni ipi. Na wakati unafanya meditation katika siku hiyo, hakikisha unalisafisha eneo lako ili kuweza kuondoa negative energy yoyote ile ambayo itakuwa imetawala. Kumbuka kwamba kuna nguvu za aina mbili zitatolewa na ulimwengu. Kuna nguvu mbaya ambayo inaleta mitikisiko na kuna nguvu nzuri ya mafanikio. Kwa hiyo basi unaweza ukawasha udi au ukawasha mshumaa. Mshumaa wa aina yoyote ile na udi wa aina yoyote ile itasaidia kusafisha eneo lako ili kujikinga na nguvu zozote mbaya ambazo zitatolewa katika siku hiyo. Kwa wewe ambaye hujui kufanya meditation na wala hujawahi kufanya meditation, nitakuelekeza kwa kifupi sana. Tenga eneo lako la utulivu ndani ya nyumba yako. Inaweza ikawa ni chumbani kwako, sebuleni kwako, popote pale, lakini hakikisha pana utulivu wa hali ya juu. Hakikisha unavaa mavazi ambayo yanauachia mwili wako. Usivae mavazi ya kujibanabana. Tafuta eneo zuri ambalo utakuwa comfortable kukaa katika mkao huu hapa unaoweza kuona hapa katika hii video. Ukishakaa katika mkao huu, Weka lengo lako kichwani. Unataka nini? Unataka katika meditation hiyo ufunuliwe kitu gani? Na lengo kuu la kufanya meditation katika siku hiyo ni uweze kupata definition au njia sahihi ya maisha yako. Kwa hiyo, kaa katika tafakari, ulimwengu uweze kukufunulia wewe njia yako sahihi ya maisha ni ipi? Je, mahusiano ulionayo ni sahihi? Je, kazi unayoifanya ni sahihi? Au kama huna kazi, ni kazi ipi unatakiwa kufanya katika maisha yako na ikakufikisha pale ambapo wewe unastahili kufika? Na wakati unaingia katika tafakari ya kina au meditation, unaweza ukatumia mshumaa au unaweza ukatumia meditation music. Itakusaidia kuweza kufocus zaidi katika meditation yako. Ukifanya kwa usahihi, utaona jinsi ambavyo unaletewa maono ya wazi kabisa kichwani mwako. Na pia wakati unaendelea kufanya meditation yako, unaweza kuwa unajitamkia maneno yenye nguvu, powerful chanting mantras. Kwa mfano, unaweza kuwa unatamka mafanikio, mafanikio, furaha maishani, afya njema, mafanikio, kazi nzuri, pesa nyingi. Unaweza kuwa unatamka maneno haya kwa kurudia rudia. Maneno haya yatakusaidia kuendelea kuwa deep katika tafakari yako kuhusiana na njia sahihi ya maisha yako, na pia yatakusaidia usiendelee kuwaza vitu vingine tofauti na hiyo tafakari yako. Kwa mtu ambaye bado hujawa mzoefu wa kufanya meditation, unaweza kuifanya kwa muda wa nusu saa mpaka lisaa, kwa sababu wengi huwa wakizidisha zaidi ya hapo wanajikuta wamelala. Kwa hiyo kwa wewe beginner, unaweza kufanya kwa kuanzia nusu saa mpaka lisaa. Kwa wewe ambaye ni mzoefu, unaweza kulifanya kwa masaa yote mpaka pale ambapo kupatwa kwa jua kunakamilika. Pia unaweza kufanya maombi kwa kupitia imani yoyote ile ambayo wewe unayo. Unaweza ukawa wewe ni Mkristo, ni Muislamu au dini nyingine yoyote ile hapa ulimwenguni. Fanya maombi ili uweze kufunuliwa ipi njia sahihi ya maisha yako, na baada ya maombi utapata maono, utafunuliwa maono ya wazi wazi. Na kitu kingine ambacho unaweza kukifanya katika siku ya kupatwa kwa jua ni kufunuliwa yale mambo ambayo ulikuwa unajiuliza au kupata majibu ya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza. Kwa mfano, inawezekana ulikuwa unajiuliza sana, je, huyu mtu niliyempata ni mtu sahihi katika maisha yangu? Anafaa kuwa mke au mume bora? Au je, hii kazi niliyoipata ni kazi sahihi kwangu? Au je, mwaka huu nitafanikiwa kubeba mimba au la? Sasa ili kuweza kupata majibu ya maswali haya, unafanya fanyaje? Nisikilize kwa makini sana. Utatakiwa kuchukua karatasi pamoja na peni. Karatasi nyeupe na peni inaweza kuwa ya aina yoyote ile. Kisha chana chana ile karatasi kwa idadi ya maswali ambayo unataka majibu. Sijui tunaelewana. Kama wewe huwa unajiuliza maswali labda manne yanakutatiza kichwani mwako, basi chana vipande vinne vya karatasi. Baada ya kuchana vipande vya idadi ya maswali ambayo unajiuliza, andika swali, yani kila swali andika katika kikaratasi chake, na hakikisha hayo maswali majibu yake yanakuwa ni ndio au hapana. Yaani usije ukajiuliza swali ambalo linahitaji maelezo. Hakikisha jibu lake linahitajika kuwa ndio au hapana. Kwa mfano, je, mwaka huu nitafanikiwa kupata ujauzito? Kwa hiyo hapo obvious jibu ni ndio au hapana. Kwa hiyo ukishaandika swali, utachana vikaratasi vingine viwili vilivyoandikwa ndio na kingine hapana. Kwa hiyo jumla utakuwa na vikaratasi vitatu, kimoja cha swali, kingine ni cha ndio na kingine ni cha hapana, kwa swali hilo hilo moja. Kisha utavikunja mkononi. Tunaelewana? Utavikunja vyote, vitakuwa ni vikaratasi vitatu kama ambavyo unaweza kuona hapa. Sijui tunaelewana? Sasa hiki kikaratasi chenye swali utakishikilia mkono wa kushoto kama hivi, utafunga mkono wako. Na hivi vikaratasi viwili Ulivyoviandika ndio na hapana, utavishikilia mkono wa kulia huku hivi. Utakunja ngumi yako kama hivi, kisha utatoka nje sehemu yoyote ile. Huu mkono wenye vikaratasi viwili vya ndio au hapana utauelekezea chini kuelekea ardhini. Sisi tunaelewana? Kisha baada ya hapo utavuta pumzi tatu ndani, halafu utafanya kama kuvirusha hivi juu. Wakati unavirusha juu, zingatia sana ni kikaratasi kipi kimewahi kuanguka chini, yani kimeanza kuanguka chini. Kile kilichotangulia kuanguka chini ndio jibu la swali lako, yani exactly ndio jibu la swali lako. Na kama ikatokea vyote vikaanguka chini kwa pamoja, basi natakiwa urudie tena zoezi. Utaviokota tena, utavirusha tena mpaka uone kikaratasi ambacho kimeanza kutangulia chini kudondoka. Hilo ndilo jibu la swali lako. Na kama una maswali mengine, utafuata process hizi hizi. Utachukua karatasi, utaandika swali, kisha utachana pembeni vikaratasi vidogodogo viwili, utaandika ndio, kingine hapana. Kisha utatoka nje, swali utaweka mkono wa kushoto, majibu mkono wa kulia. Utarusha angani, kitakachowahi kuanguka ndilo jibu la swali lako. Na obvious, jibu linalotoka hapo huwa ni sahihi kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe na mashaka yoyote yale kuhusiana na majibu utakayoyapata. Na hii nilishatoa utabiri wake katika full moon ya mwezi wa kwanza. Nilisema mwezi wa nne, mwanzoni mwa mwezi wa nne, watu wengi watafahamu njia sahihi ya maisha yao ni ipi. Na kitu kingine unachotakiwa kufanya katika hiyo siku ya kupatwa kwa jua ni kusafisha nyumba yako na kuondoa takataka zote ili kukaribisha nguvu nzuri iweze kuingia ndani ya nyumba yako. Usiposafisha nyumba yako, maana yake ni kwamba unaikaribisha ile nguvu mbaya ya mtikisiko iweze kuingia ndani ya nyumba yako. Fahamu kwamba kila kitu ni energy, na energy hiyo huwa inavutia energy ambayo inafanana nayo. Kwa maana hiyo basi, unapoacha takataka na mavitu yote ambayo hayatakiwi ndani ya nyumba, maana yake ni kwamba una attract bad energy au nguvu mbaya. Kwa maana hiyo basi, make sure unaiweka nyumba yako katika hali nzuri, katika hali ya kuweza kuvutia nguvu nzuri iweze kuingia ndani ya nyumba yako. Na pia hata mpangilio wa vitu vyako ndani ya nyumba kuwa nao makini sana. Ukiweka vitu katika mpangilio mbaya, pia unakaribisha nguvu ya mtikisiko, nguvu ya machafuko ndani ya nyumba yako. Utakaribisha ugomvi, migogoro, magonjwa bila ya wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo make sure unazingatia mpangilio mzuri wa vitu ndani ya nyumba yako. Na pia kuanzia muda ambapo tukio la kupatwa kwa jua linaanza, yani kuanzia ile saa 1 ya jioni, hakikisha unakuwa katika eneo la utulivu, na ningependekeza zaidi uwe nyumbani kwako, uwe umetulia nyumbani kwako. Epuka kuzurura zurura au kufanya matembezi yasiyokuwa na lengo la msingi. Katika kipindi hiki ni rahisi sana watu kupata ajali kutokana na nguvu mbaya ya machafuko inayotolewa na ulimwengu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa katika eneo la utulivu au kuwa nyumbani kwako, jifungie ndani kwako ukiwa umetulia. Na pia kuwa makini na ulimi wako. Kuwa makini na maneno yanayotoka katika kinywa chako. Yanaweza yakakuua, yanaweza yakaumba, yanaweza yakaharibu au yanaweza yakajenga. Kwa hiyo kuwa makini na kitu unachokitamka katika siku ya tarehe 8 mwezi wa 4. Focus zaidi katika kutamka maneno yenye nguvu. Itumie ile nguvu ya mafanikio inayotolewa na ulimwengu vizuri katika maisha yako, na pia itumie vizuri hata kwa wengine. Usipende kuwatamkia wengine mambo mabaya. Tamka maneno ya kubariki, tamka maneno ya mafanikio, na pia vivyo hivyo jitamkie na wewe pia. Jitamkie maneno ya ushindi, jitamkie maneno mazuri, na kwa jinsi ambavyo utakuwa unajitamkia ndivyo ambavyo itakwenda kuwa katika maisha yako. Na kuna vitu ambavyo hutakiwi kabisa kuvifanya wakati jua linaanza kupatwa, yani kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 4 usiku. Usilale.
Yaani kulala it is a big big no. Unapolala maana yake ni kwamba unaruhusu mambo yajiendee yenyewe yanavyotaka. Sasa huwezi kujua ni nguvu ipi itatawala zaidi katika anga. Kama nguvu ya mtikisiko ikitawala zaidi na ikakushinda, basi unaweza kujikuta unapata athari zaidi katika kupatwa kwa jua. Kwa hiyo tunashauri ni muhimu kufanya maombi, kufanya meditation na kujitamkia maneno yenye nguvu, maneno ya ushindi, ili kuweza kupingana na ile nguvu mbaya na kuweza kuitumia zaidi ile nguvu nzuri inayotolewa na ulimwengu. Na pia wakati jua linapopatwa, si wakati sahihi wa kushiriki tendo la ndoa. Ni wakati wa kujihusisha na mambo yanayohusisha roho zaidi, yale mambo ya kiroho zaidi. Kwa hiyo weka pembeni masuala yote yanayohusiana na mwili, sijui tendo la ndoa au mambo yote yale yanayohusika na mwili yaweke pembeni, jihusishe na mambo ya kiroho zaidi. Na pia wakati wa kupatwa kwa jua ni wakati sahihi wa kufanya spell ya kuachilia. Kama kuna vitu ulikuwa umevibebelea moyoni, vilikuwa vinakuumiza, sasa ni wakati mwafaka wa kuviachilia. Unaviachilia vipi? Chukua peni na karatasi, au unaweza kuchukua karatasi zaidi ya moja. Andika mambo yote ambayo ulikuwa umeyabebelea moyoni, machungu, kama kuna mtu alikukwaza, kama kuna mtu ulikuwa humpendi, muandike katika karatasi, mention majina yote. Kama kuna jambo lilikuwa linakuumiza sana moyoni mwako miaka na miaka, andika, jaza karatasi. Unaweza ukaandika mbele, ukageuza, ukaandika karatasi hata 3 4. Baada ya kuandika, toka nje katika ule muda ambapo nimekwambia jua litakuwa linapatwa. Chukua kiberiti, choma moto zile karatasi. Wakati unachoma moto zile karatasi, vuta hisia zako kwamba hayo mambo ndio yanakuachilia, yanaachana na maisha yako. Na kama kuna mtu ulikuwa hujamsamehe, tangaza msamaha kuanzia muda huo. Karatasi lako likishamalizika kuungua, yale majivu yake puliza yaweze kupeperuka angani. Na wakati yanapeperuka, tamka kwamba ninaachilia mambo yote yaliyokuwa yameushikilia mwili wangu, ambayo yalikuwa ni vikwazo katika maisha yangu, ambayo yalikuwa yananizuia mimi kufika katika njia sahihi ya maisha yangu. Achilia kabisa, yani achilia bila kinyongo. Na kama kuna mambo yalikuwa yanakufanya ulie, yanakuumiza kila siku, siku hiyo hakikisha unalia mpaka chozi la mwisho. Achilia, ni wakati mwafaka wa wewe kuachilia mambo ambayo hayakufai katika maisha yako. Sasa ukishaachilia, tangaza kuanza mwanzo mpya wa maisha yako. Tangaza kuanza njia mpya sahihi ya maisha yako. Baada ya jua kumalizika kupatwa, sasa baadhi ya watu wataanza ku-experience au kuhisi zile effect zinazotokana na kupatwa kwa jua, kama vile uchovu kupitiliza. Kuna watu wanaweza wakapatwa na mafua makali, kukosa mudi ya kufanya kazi, kichwa kuuma, matatizo ya tumbo, kukosa usingizi. Hayo yote ni athari zinazotokana na kupatwa kwa jua. Kwa hiyo ukipata hisia kama hizo hapo, usiogope wala usishtuke, zitaisha baada ya wiki chache. Katika kipindi hiki, jiepushe kujiingiza katika mabishano ya aina yoyote ile, kwa sababu yanaweza kukupelekea ukavamiwa na nguvu mbaya na matokeo yake ukajikuta unagombana na watu wengi sana. Kwa hiyo jiepushe kwa namna yoyote ile kuingia katika mabishano na mtu yoyote. Na ndio maana ninapendekeza tulia nyumbani, jifungie ndani kwako na ufanye mambo ya kiroho. Na kipindi cha kupatwa kwa jua kikisha kamilika, unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kusafisha eneo lako. Kama ulikuwa umefanya spell ya kuwasha mshumaa, yale mabaki ya mshumaa kusanya, kisha nenda kayatupe nje. Jisafishe mwili wako kwa kuoga. Unaweza ukaongezea chumvi ya mawe katika maji yako ya kuoga, lakini kama hauna chumvi ya mawe si lazima, unaweza tu kutumia maji ya kawaida. Maji yanaweza kawa ya moto au ya baridi, itategemeana na wewe huwa unapendelea maji gani.
Baada ya hapo, unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine kama kawaida, kama vile kulala, kula na mambo mengine ya kimaisha. Ninachokusisitiza ni hiki: tumia vizuri nguvu hizi zinazotolewa na ulimwengu, kamwe usiache zikupite, na pia jihadhari na yale yote ambayo yanaweza kukuletea athari katika kipindi hiki cha kupatwa kwa jua. Msimu mwingine wa kupatwa kwa jua utatokea Oktoba 2 mwaka huu, na tutalishuhudia tukio hilo hapa hapa Tanzania. Hivyo kaa tayari kwa tukio jingine kubwa la kiulimwengu kutokea. Mambo ya kiulimwengu bado ni mengi sana, yanaendelea kutokea kila siku. Hivyo ili video inayofuata isikupite, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya notification. Asante sana.